Yake kambi kanda ya Ziwa kwa hivi sasa yupo kuhakikisha anazikusanya zote tisa ambazo amedai kwamba anakuja kuzichukua. Alianza dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, alizikusanya tatu kwa nyundo tano za maana alizombugiza Geita Gold katika uwanja wake wa nyumbani CCM Kirumba. Amefunga safari kutoka jijini Mwanza kutafuta mji wa Bukoba, mkoa wa Kagera. Hapa ana kibarua dhidi ya Kagera Sugar ambaye anamkaribisha yeye akiwa mgeni katika uwanja huu wa nyumbani. Amejinadi na kujinasibu mengi kuwa hapa pia ana zake tatu, lakini bado dakika 90 hazijafika. Saa 1 jioni, saa 1 usiku mchezo utakwenda kurindima katika dimba la Kaitaba, mchezo utakaokwenda kuamua mnyama ataondoka na zake tatu kuzijumlisha afikishe sita au ataacha ama kugawana alama moja dhidi ya Kagera Sugar. Nipo kuzungumza na shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club. Sijawahi kumkosa mkoa wote ambao nitakanyaga Simba itakuwepo. Hajawahi kukosekana, iwe na njaa, iwe na shibe, iwe na matokeo, iwe isiwe na matokeo, yupo siku zote na Simba Sports Club. Karibu tuzungumze naye na imani utaburudika na kile ambacho atakizungumza ukiwa upande wake, lakini kama upo upande wake na imani kubwa kuwa utakuwa umekwazika au amekukera kwa namna moja ama nyingine. Karibu tuzungumze naye. Sister Aggy, habari ya uzima?
Safi, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Ah, niko fresh kabisa.
Leo naona uzi mapema.
Ah, mapema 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 mapema, saa 1 imekaribia.
Naona
Yaani hapa nimeshapiga ugali wangu wa udaga, wanasema udaga ni unga wa muogo.
Unga wa bada.
Leo nimekula ya upande wa pili ile. Miogo.
Miogo.
Unga wake sasa.
Ah, ule uliosagwa.
Uliosagwa ule.
Ukapatikana unga.
Nimekula ugali.
Ule umekula miogo ambayo
Imesagwa unga.
Ungekuwa kulamba tungesema umebuya.
Alafu na samaki. Si unajua huku sasa ndo kwenyewe huku. Shapiga hapa, nishashiba hapa. Sasa hivi nasubiria tu muda ufike. Nikapate za kwangu 3 pointi, nirudi nazo Mwanza nikamilishe ratiba ya kanda ya Ziwa.
Nimepita nimekuona sehemu kidogo ukipata chakula, lakini umepata chakula na watu wazito. Sasa kama hizo unazipatia wapi Aggy?
Ya, acha ipite hiyo. Acha ipite.
Ndio unamaliza hivyo. Mimi nikajua una neno utasema.
Acha ipite.
Bana, saa 1 usiku leo, siku yenyewe mahususi tarehe 21 ya mwezi wa 12. Tunasukuma mwaka hivyo taratibu. Simba dimba la ugenini, kipi hasa ambacho wewe unakitarajia?
Matarajio yetu ni makubwa, matarajio yetu muhimu ni pointi 3. Haijalishi pointi 3 ya magoli mangapi, ila tunatamani pointi 3, tunahitaji pointi 3 na tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pointi 3 tunaweza tukazipata kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa means Bukoba, Kaitaba, dhidi ya Kagera Sugar.
Bukoba,
Pointi zetu 3 tunaamini kwamba wanazo leo na watatugeia. Kwa hiyo tunajua kwamba mechi sio nyepesi, sio mechi rahisi kabisa. Tunajua Kagera Sugar vizuri, tunajua mara ya mwisho tulipokuja hapa Kagera kilichotukuta tunakijua na tumekuja kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni pointi 3 na timu yetu iko vizuri, morali iko juu, wachezaji wako vizuri kabisa, wanasubiria tu muda ufike na naamini kwamba watatupa furaha, watatupa heshima ya kurudi Mwanza tukiwa na furaha kubwa na pointi zetu 3, tukienda kumaliziana na KMC, CCM Kirumba. Kwa hiyo kwetu sisi leo kikubwa tunachokiangalia na tunachomomba Mungu ni pointi 3, haijalishi ni magoli mangapi, pointi 3 muhimu.
Bana, Kagera hali ya hewa yake ni baridi baridi. Hivi pumzi ya moto inaweza ikamwagika hapa kidogo?
Kama unavyojua kwamba mvua ilianza kunyesha tangu usiku mpaka mida fulani hivi ya saa 6 mvua ndo imekata, lakini sasa hivi jua limewaka, hali ya hewa nzuri kabisa na tunaamini uwanja utakuwa vizuri kabisa na kama unavyojua Simba haogopi mvua, Simba yake mvua, Simba ni mnyama wa porini, mvua jua yote yake. Kwa hiyo sisi hatuogopi mvua wala hatushtuki. Hata tulivyokuwa tunaona inanyesha tunajua tu kuna muda itafika itakuwa mwisho wa mvua na mambo mengine yataendelea. Ndo kama hivi sasa hivi jua limewaka, tunasubiria muda wa saa 1 mnyama au ngurume hapa Kaitaba.
Sister Aggy, wewe ni mmoja kati ya waumini wale wa mvua na jua vikinyesha, yani mvua inanyesha kingali jua linawaka.
Simba anazaa.
Simba nazaa. Naamini hilo.
Sasa mimi si mnyama, wewe mnyama, kwa nini siwe na imani hiyo? Lakini kwa sasa hivi unajua ile inatokeaga kwa mfano hata ni kipindi cha kiangazi. Unashangaa tu kuna kajua kanawaka lakini kamvua kananyesha.
Lakini kamvua kananyesha.
Lakini hapa hivi ni tofauti kidogo, so ni sio kama ile. Hapa leo kulikuwa ni giza totoro, mvua inanyesha. Kwa hiyo hakukuwa na kile kijua. Sio kile kijua kuwaga kifanya vile inakuwaga ni ile imani watu tushazoea kusema hivyo. Na of course mnyama haogopi mvua wala jua. Kila mahali anapiga tu. Sisi Kirumba jua liliwaka, mtu akala tano. Hapa mvua imenyesha, mtu atakula na hewa kwake. Inahusika.
Huwa kuna desturi mbili, lakini jamii hizi huwa zinarandana. Mvua ikinyesha ushawahi kuona paka huwa akipita kwenye maji ni ananyata. Simba ushawahi kushuhudia kwenye maji huwa anafanya?
Mnyama haogopi mvua, ndio maana nakwambia haogopi mvua wala anyati. Nyau ananyata kwa sababu anaogopa mvua, yani anaogopa yale maji, lakini mnyama wa Simba mnyama haogopi. Yeye popote pale anakanyaga na anaenda. Na sisi leo uwanja wa Kaitaba tutakanyaga, tutakwenda. Maumivu ya msimu uliopita bado tunayajua na hatuwezi kurudia makosa tena.
Pep Guardiola anaweza akalipa kisasi.
Guardiola mnene ni mtu ambaye anaijua soka la Tanzania, anajua viwanja vyote vya Tanzania, tayari ashakuwa mchezaji, ashakuwa kocha. Kwa hiyo nafikiri anawajua vizuri Kagera Sugar. Kwa hiyo hawezi kutupa shida, na wachezaji tulionao quality yao, tuna wachezaji wenye quality kubwa zaidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi ya leo itakuwa mechi nyepesi kwetu na itakuwa mechi ambayo watapambana na tutapata ushindi.
Kibu Denis Prosper alianza vizuri katika mechi ya Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club.
Yeah.
Leo pengine akipata nafasi anaweza pia akawa na cha ziada cha kuonyesha
Unajua mchezaji anapokuwa hafungi muda mrefu ile inamnyima, anakosa ile morali afu anakosa confidence.
hali ya kujiamini.
Kwa hiyo juzi kupata goli kwake ile anafanya ana gain confidence. Kwa hiyo confidence yake ni kubwa. Unajua ukiwa kichwani uko vizuri, kiakili, kiafya uko fresh, yani mambo yanakuwa yananyooka tu. Kwa hiyo na mimi naamini kwamba leo na yeye kwake mambo yatanyooka kabisa, na atakuwa anaweza akipata nafasi ata pia anaweza akatupia, kwa sababu tayari kashafungua njia ya magoli, tayari kashafungua mlango wa magoli. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya leo pia akipata nafasi Kibu tutamwona tena kambani.
Sakho aliingia mara mbili, ila kuna namna alishangilia bao la nadhani ilikuwa la pili lile. Kuna kitu chochote ulikielewa pale?
Labda niangalie tena, of course sikumbuki alishangilia kwa staili ipi, but
Kuna style kama alicheza, lakini niliona style ile alicheza Medi
Medi nani Kagere aina
Kagere baada ya mechi ya Singida na Prison.
I don't know, huwezi jua. Kama unavyojua Kagere alishatoka Simba, anamfahamu Sakho, anafahamiana na Sakho, hawezi jua kwa nini kafanya vile. Kwa hiyo for me I don't know, sijakariri sana ile style aliyoshangilia goli la pili, but nitaenda kurudia, nafikiri baadaye ya mechi nitakuja tuzungumze tena, na imani pia na yeye pia akipata nafasi leo anaweza akaingia kambani. Uwanja unaruhusu, uwanja huu boli linatembea na linatembea kweli. Kwa hiyo alijiandaa vizuri anapata ushindi tena mnono, na alijiandaa vizuri ni Simba Sports Club.
Sio Kagera Sugar ambayo yuko nyumbani.
Simba Sports Club ndo wako vizuri.
Yuko vizuri zaidi ya Kagera.
Yaani kiakili sawa, kisaikolojia, yani physically, mentally we are fit.
Licha ya maneno kuwepo mengi na nini, lakini
Asi hatujali maneno, hatujali maneno, si maneno hatutishi. Tushazoea na always kwenye mafanikio lazima kuwe na changamoto, na changamoto ndo kama hizo. We don't care. Sisi tunachoangalia mpira unachezwa uwanjani, boli unatembea, ushindi unapatikana, hicho ndo kikubwa.
Aggy Simba anaziona leo goli ngapi uwanjani?
Ndo maana nilitangulia kusema haijalishi ni magoli mangapi, kikubwa ni pointi 3. Wewe niambie tunapata pointi ngapi? Kuna pointi 1, kuna pointi 0 na pointi 3. Kwa hiyo sisi tuna pointi 3 kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo haijalishi.
Umeamua kuchagua tatu za muhimu.
Yaani 3 za muhimu, haijalishi magoli ni mangapi. Inaweza kuwa 1, 2, 3, 4 mpaka mkono na zaidi, inawezekana. Lakini sisi tunachotaka pointi 3.
Lakini una hamu leo msalimiane ile salamu ulioisema?
5, 5. Take 5, mkula 5 hapo.
Mimi unasema
Yes, unaona? Kwa hiyo
ni kama inanoga fulani hivi.
tamu sana yani hivi. Yaani ukikutana na mtu unapita tu hivi.
Hamna maneno mengi.
Take 5.
Unaweza ukaona shauku nayo.
We, kuna mtu hataki? Nani asiyopenda magoli mengi? Nani asiyopenda furaha? 5.
Neno lako kwa wana Simba ambao bado wanazengea zengea kuja uwanjani.
Simba raha bwana. Simba raha sana.
Burudani.
Yaani mimi nataka tu niwaambie mashabiki wa Simba, Simba raha.
Unaweza ukaishi bila presha ukiwa shabiki wa Simba.
Aka, uko si unaniona?
Unanawili. Uende wapi uteseke?
Kwa raha zangu. Aka, Simba
Utabakia Simba siku zote.
milele.
Maana damu yako tayari ni Simba.
Chana uone. Nyekundu.
Wacha wewe.
Si unaona? Red. Yaani red ilovaliwa nguo hii mpaka ndani red. Unaona na kachangu hapa unaiona kwanza inavyoonekana. Red and white.
Hivi wewe Aggy, tuseme toka unakuwa ule utoto wako mpaka unafika hapo, hujawahi kuvaa kitu chenye asili ya kijani au njano?
Yaani labda CCM nilishai kuvaa CCM.
Ah, CCM yenyewe unavaa.
CCM nilishai kuvaa.
Ah.
CCM sawa.
Aila njano nyingine?
Tavaa. Lakini ile nyingine ile. Yaani nyingine, yani CCM unaweza nikavaa CCM. Lakini ukiniletea ile nyingine ile, yani nyingine, so yani hata iwe tu nyingine rangi tu, lakini hata haina ile lebo yao, siwezi kuvaa.
Rangi tu. Abadan asla.
Asila.
Hivi unajitambua uwezi ukavaa?
Siwezi.
Aggy, tuseme shukrani, tukutane baada ya dakika 90.
Mnyama anaenda kunguruma kama kawaida yake.
Anafanya yake. Tusubiri tuone.
Pointi 3.
Muhimu. Na Kagera vile wanaitaka pia.
Amina. Wanaitaka lakini ndo hivyo tushawazidi.
Tusubiri dakika 90, anaweza akatokea yale ya Ihefu yale.
Yanaweza kutokea lakini kwa Mungu unayemwamini everything gonna be okay.
Amen.
Umesikia Kiingereza?